Thank you mbalimbali zimeshaanza kutembea kunako baadhi ya vilabu kunako ligi kuu soka Tanzania bara, na leo hii tumeshuhudia mkeka mkubwa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya nyota ambao watu wengi walitegemea huenda wangeendelea kusalia kunako kikosi hicho, lakini wamepewa thank you tayari. Lakini sambamba na hapo pia kuna baadhi ya nyota ambao wanahusishwa na kikosi cha Simba kujiunga na kikosi hicho. Hii ni 1v1, nipo hapa funga meza JR, lakini bila kusahau yupo hapa Alson Kidoki. Lengo letu kuu ni kwenda kuangalia zile sajili ambazo zinahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tutakwenda kuzichakata thank you mbalimbali ambazo tayari zimeshatolewa na wekundu wa Msimbazi Simba. Yule ambaye ulitegemea huenda angeendelea kusalia ameshapewa thank you kunako kikosi cha Simba. Alson, kwa haraka haraka, kwa pia muda unakwenda lesi kweli kweli. Tumeshuhudia thank you ambazo kimsingi kuna watu hawakutegemea kuziona hivi sasa kunako kikosi cha Simba. Tumeshuhudia baadhi ya nyota ambao tayari wameshapewa thank you ikiwemo Musa Pinpin Camara. Huenda ndio ikawa story kubwa kwenye thank you ambazo zimetolewa. Kwako wewe nadhani ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Musa Kamara? Daraja lake linaonekana ama limeonekana kunako ligi kuu na tumeshuhudia na tumekubaliana kwamba ni ngumu kumpata mchezaji wa daraja la Musa Pinpin Camara, lakini Simba wamempa thank you.
Kwanza katika zile thank you za Simba naweza nikasema kwamba miongoni mwa mistake ambao anaweza akawa amefanya ama mchezo wa bahati ambao ameweza kufanya ni kumwachia goalkeeper kama Pinpin Camara ambaye tayari amesha prove uwezo wake katika kikosi cha Simba Sports Club. Tunazungumzia hivi sasa katika goli la Simba Sports Club anasimama Jibril Tanja Kasari ambaye si bora sana kama Pinpin Camara. Pinpin Camara tunatambua kwamba miongoni mwa sababu za yeye kukaa nje ya kiwanja ni pamoja na majeraha, lakini kwa taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba Pinpin Camara ameweza kupona, lakini kurejea katika kikosi ikawa ni mtihani. Sijui ni kipi hasa ambacho kimewasukuma viongozi wa Simba Sports Club kuweza kuachana na Pinpin Camara moja kwa moja, ikiwa bado ni goalkeeper ambaye angeweza kupewa nafasi kutokana na umri wake, bado angeweza kuhudumu katika nafasi yake ya golini. So katika moja ya sajili ama katika moja ya thank you ambazo pengine zinaweza nikawa na mashaka nazo ni pamoja na Musa Pinpin Camara, kwa sababu magolikipa wa aina ya Pinpin Camara ni wachache sana, kwa maana ya kumpata goalkeeper ambaye yuko na footwork nzuri kama Musa Pinpin Camara, lakini pia goalkeeper mwenye umbile kama la Pinpin Camara pia, kwa sababu unaweza ukakuta ni mzuri, ana footwork nzuri kama Djigui Diarra, lakini kwenye kimo tena akawa anakosa na umbile kama la Musa Pinpin Camara. Na tunatambua kwamba Musa Pinpin Camara kutokana na umbile lake ni mrefu, lakini pia kuna namna ambavyo mwili wake uko anaonekana ni tough man, so umbile lake tu lenyewe akiwa golini linatisha. Kwa maana kuna wakati hata mshambuliaji akimwangalia Pinpin Camara akiwa golini, kuna muda hata yeye mwenyewe anandafia. Kuna advantage nyingi sana goalkeeper akiwa na umbile kubwa. So Simba kumwacha Pinpin Camara ni moja kati ya kamari ambayo amecheza. Sidhani kama katika soko letu hili la kawaida, kwa sababu katika magolikipa ndio sehemu ngumu sana sana kuwapata kwanza wa aina ile. Tunapozungumzia hivi sasa Afrika ni wachache sana. Tutawataja akina Djigui Diarra, Ronwen Williams, Musa Pinpin Camara, wengine wakina nani, kwa sababu tukimwangalia hata Zuberi Foba na Aishi Manula si wazuri katika footwork. Tukiangalia wengine Mamadou Tanja Kasali pia naye tukimwangalia ambaye yuko sasa hivi Simba Sports Club si mzuri katika footwork. So ni eneo kwanza muhimu, eneo nyeti la Simba Sports Club ambalo wamekuwa wakilipigia kelele na baadhi ya watu pia tumekuwa tukiwasikia wakiwa wanalalamika wao mashabiki wa Simba Sports Club kwamba ipo haja ya kuleta goalkeeper zaidi ya Mamadou Tanja Kasali. Je, Simba wana budget ya kuchukua goalkeeper zaidi ya Mamadou Tanja Kasali ikiwa wanaachana na Pinpin Camara ambaye alifiti katika ile nafasi? Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza kusema kwamba of course yes wapo. Lakini je, goalkeeper wa aina hiyo utampata kwa thamani ya kiasi gani? Ili uweze kumleta katika klabu yako, na tunatambua sasa hivi ni madini haya. Akiwepo Afrika, Ulaya nayo wanamtolea macho.
Kabisa.
Kwa maana ya hata Djigui Diarra tumeona ofa nyingi zikija kutoka sehemu mbalimbali, ila ni kwa sababu ya upekee wake, kwa sababu ni modern goalkeeper na anaweza akafanya bora kutokana na vile vya ziada alivyonavyo kwa maana ya footwork. So kwa Simba Sports Club wamecheza kamari katika eneo la golini, lakini ni kufanya kusubiri tu kuona, kwa sababu pia kuna wakati pengine mpango wa mwalimu hauhitaji goalkeeper ambaye ataanzisha mashambulizi. Unahitaji tu uwe kazi yako ni kuzuia, japo kuwa na goalkeeper ambaye anaweza akacheza ni advantage. Kwa upande wa Musa Pinpin Camara mimi nimemaliza hivyo, lakini moja kati ya thank you pale nimeona ni Nabi Kamara. Unafikiri Simba Sports Club wanaweza akasajili quality ya juu ya zaidi ya Nabi Kamara?
Ni kitu kigumu kwa sababu miongoni mwa viungo ambao niliwaona wana upekee wa kipekee ni Nabi Kamara, japokuwa amekosa game time, ameshindwa kuonesha kile ambacho watu wengi tulikitegemea kutoka katika miguu yake. Kwangu mimi nadhani ni pure talent ambayo Simba amekubali kuiacha. Ukiangalia namna ambavyo amekuwa akicheza, dakika chache ambazo amekuwa akizipata, ni mzuri kwenye kupiga pasi. Kitu pekee labda alikuwa anaonekana kuwa na weakness ni namna ambavyo anaweza kufanya defensive, lakini ni miongoni mwa viungo wachezeshaji ambao wa daraja la juu kabisa. Na mimi mara zote wanazungumza kwamba miongoni mwa viungo ambao kwenye kikosi cha Simba hivi sasa ukiniambia nitaje viungo wangu bora ambao wako kwenye kikosi cha Simba, japokuwa Nabi Kamara achezi, lakini nitakwambia ni daraja la juu kabisa. Sasa kwenda kutafuta mchezaji wa daraja la Nabi Kamara, sidhani kama watakwenda juu ya Nabi Kamara. Labda watakwenda kutafuta daraja lile lile, lakini atakuwa na falsafa tofauti ya kiuchezaji, system ya kiuchezaji, kwa sababu kuna nyakati mchezaji hapati nafasi ya kucheza, sio kwa sababu ana ubora, sio kwa sababu hayuko katika hilo daraja, kwa sababu tu mwalimu mbinu zake hazimuhitaji, na mwalimu yeye ndo anachagua nani ambaye anapaswa kucheza katika mfumo wangu. Ndio maana tukaona kuna baadhi ya wachezaji nyuma kabla ya kuja Steve walionekana kushine, baada ya kuja Steve wakatolewa kwenye kikosi, na kuna wengine ambao walikuwa hawapati nafasi ama walipata nafasi wakaonesha kitu bora, baada ya Steve kuja wakaonesha kitu bora. Nazungumza kuhusu New Maema. New Maema namna ambavyo alianza msimu na Simba, so unagundua kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa na hiyo level of performance ambayo wako nayo hivi sasa. Tunajua kabisa huyu Neo ni mchezaji mzuri, ametoka katika klabu kubwa, daraja lake la juu, lakini still ukimwangalia namna ambavyo amekuwa akicheza utagundua kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na daraja fulani, lakini alikuwa anatolewa nje na system. So kwa mimi nadhani kwa Simba kama watakwenda kupata nafasi ya watakwenda kusajili, sidhani kama watapata daraja la juu zaidi ya Nabi Kamara, zaidi ya kutafuta mchezaji ambaye atafiti kwenye falsafa za mwalimu na mifumo ya mwalimu peke yake. Sasa tukiendelea hapo hapo kuchakata huo mkeka ambao wekundu wa Msimbazi Simba wameutoa, tumeshuhudia pia wamewaacha baadhi ya nyota ambao hawakuwa hapa nchini Tanzania ama wengine walikuwa nchini Tanzania lakini sio kwenye kikosi cha Simba. Nazungumza kuhusu Chamou Karaboue ambaye alikuwa TRA, lakini pia nimemwona Awesu Awesu ambaye yeye alikuwa Police Kenya, lakini pia nimemwona Joshua Budo Mutale ambaye pia na yeye hakuwepo hapa nchini Tanzania, lakini pia nimemwona mwingine mzawa, nadhani unaweza kunikumbusha hapo, Omari Omari pia.
Omari Omario.
Kuna baadhi ya wachezaji kama watatu wanne wenyewe hawakuwa kwenye kikosi cha Simba. Nadhani umemfuatia vizuri Chamou Karaboue, nadhani tutakuwa tuna room kubwa ya kumzungumza tofauti na wachezaji wengi ambao wengine walitolewa walikuwa nje ya Tanzania. Nazungumza kuhusu Joshua Budo Mutale, nazungumza kuhusu Awesu Awesu, lakini Chamou tumeona alikuwa anazima vizuri kunako kikosi cha TRA. Unadhani kiwango chake kile ambacho alikionyesha kunako kikosi cha TRA, alikuwa deserve tena kurejea kunako kikosi cha Simba hivi sasa?
Chamou Karaboue nadhani ni mchezaji average ambaye kwa mahitaji ya Simba sidhani kama wangekuwa wanahitaji mlinzi kama yeye, kwa sababu kwanza Simba sasa hivi inaonekana ikihitaji kucheza kuanzia katika eneo la ulinzi, kwa maana ya mabeki wale wa katikati wawili, mabeki wa pembeni kufika katika eneo la kiungo na kulinki na safu ya ushambuliaji. Kwa maana Chamou Karaboue si mtu ambaye anaenjoy sana kucheza mpira. Lakini pia Chamou Karaboue kwa kutokana na aina ya michuano ambayo Simba anashiriki kwa maana ya Champions League, lakini pia huku tukija NBC kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanakutana nao mechi zenye intensity ya hali ya juu, unakutana na wachezaji wenye kasi. Chamou hana kasi, acceleration yake ni ndogo, kwa maana katika kuchanganya hata speed yake pia ni ndogo. Na mchezaji anayevikosa hivi vyote akikutana na timu ambayo ina offensive ambayo iko strong, kwa maana anakutana na game yenye intensity kubwa, wanashambuliwa sana, mwisho wa siku tutakuta kwamba hawezi kuimudu pesi yake mpaka anamaliza mchezo, kwa maana hata pesi yake pia ni ndogo. Kwa namna hiyo ni kwamba mi naona kama kuachana na Chamou Karaboue kwa Simba ilikuwa ni sawa, kwa sababu wanahitaji mlinzi zaidi ya Ismail Oliviera Toure. Lakini ukimwangalia Ismail Oliviera Toure, Ismail Toure pamoja na Chamou, tunaona Toure ni bora kuliko Chamou. Kama Toure ni bora kuliko Chamou na bado anahitaji zaidi ya Toure, ina maana ilikuwa ni sawa kabisa kuachana na Chamou Karaboue. Na katika hiki kikosi ambacho tumekuwa tukiangalia hawa wengine ambao walikuwa wachezi peke yake, ambaye amekuja akaimbwa pengine alikuwa ni Joshua Budo Mutale kutokana na namba zake alizoanza kuzipata pata. Awesu bado imeonekana kiwango chake na average pamoja na Edwin Balua, ikiwa ni hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa Chamou Karaboue kwa hapa Tanzania naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika vilabu vingine vya kawaida vya kati, lakini kwa Simba Sports kwa sasa hivi kwa kutokana na uhitaji sidhani kama Chamou Karaboue alikuwa na fiti zaidi. Sasa katika huu mkeka bwana, Ambao wametajwa kuondoka ni Musa Pinpin Kamara, Edwin Balua, Omari Omari, Shemu Karabwe, lakini pia Awesu Ali Awesu, Nabi Kamara, Joshua Mutale, hao ambao wametangulia kwanza, kwa sababu wakati timu zinaendelea kuchakata kuna mambo mengine. Kuna taarifa ya maingizo mapya, na kati ya hizo moja kati ya tetesi ambayo inasadikika kuwepo ni Keletso kutoka South Africa kule, ikiwa ujio wake ni kwa sababu ya kuhusishwa kuondoka Anise Oura. Unazungumziaje hili dili la Simba kumleta Keletso mbadala wa Oura?
Kwangu mimi sina shaka na ubora wake kwa sababu ni mchezaji ambaye amechaguliwa na mwalimu Steve, kwa kuwa ni mchezaji ambaye ameshacheza pale nchini South Africa kwa kipindi kirefu. Steve anamfahamu vizuri, kama ni miongoni mwa maigizo ambayo mwenyewe mwalimu amekuwa akiyachagua kuongeza nguvu katika safu yake ya ushambuliaji. Ikumbukwe hata Anse Oura ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu mwenyewe ndio alipendekeza waletwe kwenye kikosi cha Simba. So alijua namna ya kumtumia na ndio maana tukamwona Anse Oura ambaye hivi sasa tunazungumza kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza vizuri safu ya ushambuliaji ya Simba. Kwa hiyo kwa Keletso kwangu mimi sidhani kama nitakuwa na shaka, lakini katika football hivi sasa ukiniambia kwamba Keletso na Anse Oura niende na nani, nitakwambia Anse Oura kwa sababu nimemwangalia na tayari ana faida ya kimazingira na ameshacheza ndani ya ligi kuu kwa muda mrefu hivi sasa, nusu msimu mzima ukiangalia umekuwa mafanikio makubwa kwake, amekuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa kuja kwake, kwa sababu kuna uhitaji, tumeelewana kaka, kuna uhitaji, itadepend sasa kama ataweza kuclick na kudeliver kile ambacho amekitoa Anse Oura, that is good. Lakini kama ikishindikana, nitazungumza ndio swala zima la sajili ni gambling, kwa sababu hata ukifuatilia huyu Keletso ni mchezaji ambaye amekuwa akitolewa sana kwa mkopo. Yaani ni mchezaji ambaye kuna Mamelodi pale hakukaa kwa muda mrefu, kesho nenda kule, kesho kutwa nenda huku, nenda kule, nenda huku, nenda kule, nenda huku. Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye anatolewa kwa mkopo, of course utagundua kwamba ni mchezaji ambaye kiwango chake cha kati cha wastani. Kama ingekuwa ni mchezaji wa daraja hilo la juu, that means kwamba huenda angeaminiwa. Lakini still haibatilishi kwamba hawezi kuisaidia Simba, kwa sababu Simba pia walishawahi kubahatika kuwa na mchezaji ambaye anatolewa sana na mkopo na Mamelodi Sundowns na wao wakafaidika naye, Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi ambaye kimsingi alikuwa anatolewa sana kwa mkopo, leo hapa kesho kule, leo hapa kesho kule, lakini alivyokuja ndani ya Simba akaonesha na akathibitisha ubora na daraja ambayo yuko nayo. Huenda kwenye vikosi kama Mamelodi ameshindwa kupenetrate, sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, kwa sababu ya class na daraja ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha pale ni wakubwa ama wana daraja la juu kushinda Keletso. Mfano leo tunazungumza Simba amefaidika kuwa na Rushine De Reuck, Stumilana, lakini kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns hata kufikiriwa alikuwa afanyaje? Afikiri ni wale wachezaji ambao wanatumika kwenye kuchallenge wale wanaocheza ndani, kwa maana wao ni squad players ambao wao kimsingi wanasaidia zaidi kwenye sekta nzima ya mazoezi. Lakini tunazungumza kuhusu Maema Gift, na yeye same pia alikuwa ni mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, lakini pia nafasi yake ya kucheza ilikuwa ni chache. Naweza kaisha msimu mzima hajacheza mechi hata moja ya ligi ya mashindano rasmi. Kwa hiyo lakini kaja ndani ya Simba tunazungumza kuhusu dhahabu. Labda mwalimu Steve ameona kwamba ni mchezaji ambaye anacheza katika ligi kubwa kwa maana South Africa tofauti na Tanzania, na ameona kwamba ni talent ambayo kwa level yetu ya ushindani kama akipatiwa nafasi na fursa huenda akatutoa sehemu moja akatupeleka sehemu nyingine. Sasa labda tu nikurudishe kwa huyu mchezaji mmoja Keletso. Amekuwa akitolewa sana kwa mkopo. Natamani pia na wewe nipate maoni yako juu ya hili. Unadhani atakwenda kusaidia vile ambavyo Simba anahitaji? Kwa sababu kama amekuwa mchezaji wa kutolewa kwa mkopo leo kule kesho kule, mimi binafsi nimeona anaweza akafanya kitu. Sasa sijajua wewe kwa maoni yako unahisi kwamba atakuwa na msaada huo?
Of course yes, Keletso sina doubt naye kwa sababu kwanza kuwepo tu Mamelodi na kuwa na kutoa kwa mkopo, hawana nia ya kukuuza. Wakiwa wanakutoa nenda pale nenda pale, ili mwisho wa siku tukiamini siku moja utatusaidia, means kuna kitu ndani yako. Lakini kutokana na wachezaji bora ambao wanapatikana pale Mamelodi, ndio maana alikuwa hawezi tena kurudishwa kutokana na quality zinazopatikana pale. Keletso kwanza, mimi naweza nikaamini moja kwa moja kwamba ni ingizo ambalo linaweza likaisaidia Simba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza playstyle yake, kwa namna ambavyo nimemtazama Keletso, ni anacheza kama Luis Miquissone. Ni wale wachezaji ambao hata ukimpiga buti Usitegemee kama atanyanyuka kumuomba refa. Cha kwanza yeye ni mpira, refa yeye baadaye atapuliza mwenyewe kipenga. Kwa maana unapokutana na mchezaji mwenye attitude ya namna hiyo, alafu ni mchezaji ambaye kwanza upambanaji, alafu then refa, tayari una advantage kama mwalimu. Kwa maana kwamba mwalimu Steve Barker atakwenda kunufaika na hiyo tabia ya Keletso akiwa kiwanjani. Lakini tukiachana na hivyo, Keletso ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia kwa maana ya speed iko juu, ana ball acceleration, kwa maana akiwa na mpira anaweza ku dribble mahali akiwa kwa kasi ile ile ambayo akiwa anakimbia kawaida. Lakini pia kwa upande mwingine pace yake iko juu, kwa maana inaonekana kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akacheza na kasi ile ile mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, kwa kutokana na nature yake tu kwamba yuko very aggressive. Na soka ambalo anacheza ni direct, ambao nadhani Simba hata pia katika falsafa yao ya hivi karibuni baada ya kutoka kwenye ile Lunyas, kwa sababu kila mwalimu anayekuja na implement vitu vyake, tunaona wazi kabisa kwamba Keletso ni mchezaji ambaye anaweza akafiti katika mifumo ya mwalimu Barker, kwa sababu Keletso kwanza ni muumini wa kwenda ndani. Kwanza ni winga wa kulia. Ni winga wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kulia, kwa maana ni inverted. Kuna wakati pia ana decide kupiga kama alivyo Anicet Oura, lakini kuna kitu kingine ambacho cha ziada anacho, ana kimo cha kawaida, si mrefu kama Anicet Oura. Kwa hiyo hata kuna wakati kwenye kupenetrate, tunajua watu wafupi, kwenye upande wa kupenetrate akiwa na mpira ni vyepesi kuliko mtu mrefu ambaye akienda kukutana na mlinzi ambaye ana kimo chake. So kwa Keletso mimi sina doubt kwa sababu ya uchezaji wake. Kuna baadhi ya vitu nimewahi kuviona, japo kwenye numbers, tukienda tukirudi kwenye numbers, mi sio muumini sana, hana namba hizo, lakini contribution katikati ya kiwanja anayo kwa kiasi kikubwa, kwa maana ni super transfer, kwa maana hii transfer move ya kwake inaweza ikawa ni superb sana kwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports wenyewe hawaafodi kupata mchezaji ambaye anacheza katika kikosi cha Mamelodi, lakini wana afford kupata mchezaji ambaye anamilikiwa na Mamelodi hata kama anakaa nje. Kama tu uwezo wa kumpata mchezaji ambaye anacheza kwenye kikosi cha Mamelodi, kwa maana first class Africa players hawana uwezo huo kwa sababu za kifedha, ni ngumu sasa kupata mchezaji zaidi ya Keletso. Kama ni ngumu kupata mchezaji zaidi ya Keletso, mimi nitasema nini zaidi ya kusema kwamba ndicho ambacho anakistahili, na nadhani kwamba akija hapa, hata kesi ya mazingira sidhani kama inaweza ikawa ni sana, kwa sababu Keletso pia ukiachana na kusema tu kucheza South Africa kwa muda mrefu, ana hali ya upambanaji. Ni mchezaji ambaye nimeshazungumza hapa awali, ana ile attitude ya Miquissone na tunamtambua Miquissone. Ilikuwa yeye haogopi makwanja, na anapofika na mpira hata ukimpiga kwanja halali kwanza, anaufuata mpira kwanza, alafu baadaye kama refa atapuliza kipenga ndipo ambapo atakuwa na faida. Kwa hiyo Simba na imani kwamba watanufaika na watafaidika sana na kipaji cha Keletso kama atatua rasmi.
Sasa kwa kumalizia hapo nadhani na kijiti pia kitaangukia kwa kwenye kuhakikisha unamaliza. Tumeshaona fungu la kwanza la thank you kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini maswali imekuwa mengi pia. Kuna baadhi ya thank you ambayo tunajua sasa hizi ni thank you tayari hazijaonekana kwenye kikosi, kwenye peji rasmi. Kwa kweli unadhani unategemea kuona thank you zaidi ya hizi na kina nani ambao kwenye akili yako hivi sasa wanaendelea kurudi, huenda panga hili likawapitia, kwa sababu tukiangalia hapo ukiachana na Nabi Kamara, lakini wachezaji wote ambao wamepewa thank you hawakuwa kwenye kikosi cha Simba. Kwa maana ukizungumza Pimpin Kamara, yeye alitolewa kwenye system akaingia Jibril Kasales, ndio kwa sababu yeye alikuwa na changamoto ya majeraha. Ukizungumza Chamou Karaboue alikuwa zake TRA huko anaendelea alikwenda kujipambania kujitafuta. Kina Joshua Budo Mutale pia walitolewa kabisa nje ya nchi. Kina Awesu Awesu the same pia. Na ukiangalia mfano Awesu Awesu yeye tayari amemaliza mkataba wake hapo. Joshua Budo Mutale amemaliza mkataba wake. Kuna baadhi ya wachezaji hapo mikataba yao imeisha. Musa Pimpin Kamara the same pia mkataba wake umeisha. Chamou Karaboue mkataba wake umeisha. Wachezaji wote ambao wamepewa thank you hapo mikataba yao imeisha. Lakini hatujaona zile thank you kunako kikosi ambao bado wana mkataba na Simba.
Nadhani hii thank you ni ya zile fadhili za kukitumikia kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu ni mikataba yao imeisha, kwa maana hakukuwa na additional negotiable, kwa maana ya kuongeza mkataba wote, mazungumzo yote hayajatokea. Lakini kwa upande wa waliosalia kuna hatihati sana kwenye ramani yangu.
Kwenye kichwa changu kuna watu ambao wanazunguka naona wako katika hatihati ya kuachwa na Simba Sports Club. Namba moja akiwa ni Bajaber ambaye hajawahi kutumika kabisa. Lakini pia kuna wachezaji wengine kama Alassane Amaodo Kante ambao wameonekana wakiwa wanaingia toka katika kikosi, Ino Jospin Luemba akiwa anaingia toka katika kikosi, na wote si kama hawana talent. Wana talent, lakini kuingia katika kikosi cha mwalimu ndio imekuwa ni mtihani kuona kwamba sio zile regular starter. Na Simba kwa kawaida inapaswa kuwa na wachezaji ambao kwa asilimia kubwa una uwezekano wa kuingia. Otherwise muwe mnapishana kwa sababu ya uwezo tu, lakini huwe unaingia kwenye kikosi cha mwalimu.
Sahihi kabisa.
So ni wachezaji hao watatu nadhani ndio ambao mimi nawaona sana sana wakiwa mbioni. Vipi kwa upande wako?
Mimi mwenyewe nadhani sina wengi sana, lakini ni hawa watatu kijaribu kuangalia, lakini pia kuna Jonathan Sowah ambaye yeye tayari tunasema thank you yake ishaonekana, kwa sababu kitendo cha kutambulishwa tu timu nyingine that means kwamba ndio thank you yako, tusubiri thank you gani? Lakini pia nadhani atawepo kwenye kamkeka wa thank you. Huenda akawepo kwa sababu pia alipita Simba. Kwa hiyo nadhani kuna Sowah ambaye tayari ashatambulishwa Singida Black Star. Umezungumza kuhusu Ino, umezungumza kuhusu Nabi Kamara, umezungumza kuhusu Alassane Kante au Alassane tayari nani na, Kamara ndo tayari Kamara tayari Kante, lakini pia kwangu mimi pia Selemani Mwalimu namuona kama yupo katika 50/50 kwa sababu ya gharama kubwa ya kuendelea wanaitaka.
Alassane Kamara ambayo Wydad wanahitaji.
Mimi kwangu mimi nadhani ni hao ndio wachezaji ambao hivi sasa wanaimbwa zaidi, lakini pia Anse Oura tumeshazungumza issue yake na issue ya kwenda Ufaransa, kama itatimia basi huenda akatimka ndani ya kikosi cha Simba. Yes.
Naam, mimi ni Harrison Hosea, nilikuwa hapa nafunga meza kwenye 1v1 tukiwa tunajadili wale ambao wameshapewa thank you tayari na kikosi cha Simba Sports Club, lakini wanaotarajiwa kuondoka na anayetarajiwa kuingia. Bana, mpaka wakati mwingine.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.